Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, angalieni leo tunakuja kuangalia ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika maeneo haya ya mji wa Morogoro. Angalia kijani kibichi hichi, haya majani ukiangalia mandhari yake namna yalivyo, unaweza ukasema kama yamepandwa, lakini ukweli wa mambo sivyo mambo yalivyo. Haya majani yamejiotea wenyewe. Mnavyoona hii hali, msije mkaona kana kwamba vile kuna mtu amepanda na anamwagilia maji. Hapana, ndugu zanguni, kijani hichi ni cha kujiotea wenyewe. Huu ndio ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, tupate mazingatio na ibra tunapoona vitu vizuri kama hivi, mandhari mazuri kama haya. Leo sisi ni ndugu zenu katika imani, tumeamua kuja kufanya ziara katika maeneo haya kwa ajili ya kutambua ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaona si vibaya tukawashirikisha na nyinyi kidogo, japo muone ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, meseji ndogo ambayo nataka niwape ndugu zangu katika imani, kila unapokiona kizuri na unapoona ile ajab, kitu chenye kustaajabisha katika vitu alivyoviumba Allah, unatakiwa imani yako izidi kwa kuona kweli Allah subhanahu wa ta'ala Khaliq Malik. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuumba na ndiye mwenye kumiliki. Angalia majani yako kijani muda wote na hamna anayeyamwagia maji. Huu ni ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu, tumcheni Allah, tukimbilieni kwa Allah kwa jambo letu dogo na kubwa, na tufahamu ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyeumba mbingu pasi na nguzo, aliyeumba ardhi, ameitandaza ardhi dunia mzima. Hakuna sehemu ya watu wakawa wanalalamika kusema ardhi haijatosha. Leo baadhi ya vitu vya kidunia ukipewa utaambiwa bana, hiki hakitoshi, hawa wamekosa, hawa wamepata. Lakini mbingu imetufunika dunia nzima, jua latumulika dunia nzima, ardhi tunaitumia dunia nzima. Ndugu zanguni, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo atakayokwenda kutuuliza kuhusiana na hizi neema ambazo Allah ametupa na ametuneemesha. Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kutuuliza, atatuuliza kuhusiana na hizi neema ambazo Allah ametupa, vipi tumezitumia? Je, tulitumia katika njia yake au tulitumia kwa ajili ya nafsi zetu na kuiendekeza dunia? Ndugu zangu, ni mcheni Allah na tukimbilie kwa Allah. Allah ndiyo kila kitu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, usiache kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube, katika Facebook kwa jina la Maalim Shabani, na YouTube pia fuatilia kwa jina hilo hilo Maalim Shabani Online TV. Utapata klipu mbalimbali na video mbalimbali zenye mafunzo ya dini yako na Uislamu wako. Wa ila huna aqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.